Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na viongozi wa Kiislamu basi wamejitokeza na kukashifu vikali Supreme Court ambayo ilikuwa imetoa maamuzi ya kuwa basi ule mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa akaweze kupewa mali ama akaweze kugawanyiwa mali ama akaweze kupewa urithi. Viongozi hao basi wamesema ya kuwa swala hilo haliwezekani na Supreme Court haiwezi kuingilia mambo ya dini ambayo swala hilo basi inafaa liingiliwe na ama liamuliwe na Chief Kadhi ama kadhi mkuu, ndio inafaa mambo ya kesi za kidini ama zinazohusisha mambo na Waislamu basi iwe inasuluhishiwa na Waislamu wenyewe, bali si koti kuu ama Supreme Court ikiweze kuamua kesi hiyo. Na Supreme Court kuna fununu ya kuwa basi imesuspend maamuzi hayo mpaka further notice, manake viongozi wa Kiislamu wamejitokeza na kukashifu vikali swala hilo kabisa na kusema ya kuwa sasa itabidi wao waingilie kati, manake haifanyi haki ya kuwa basi keze kuamulia Waislamu. Hizi hapa video kadhaa na kuwekea viongozi kadhaa wakiongelea kuhusiana na swala hili na wakikashifu vikali kabisa Supreme Court ya kuwa inaingilia sasa mambo na dini na haifai kabisa. Make sure unatizama video hizi zenye nakuwekea hapo mbele, na kabla hujamaliza basi nakuomba kuweza kusubscribe ndio kuweza kuwa kwanza kutazama video zetu.
Katika harakati za Kiislamu, harakati za kijamii. Hivi leo tumekuja hapa, sitaki kusema mengi kwa sababu yashazungumzwa what is the background. Mimi ninachotaka kusema kuwa Supreme Court sometimes has gone over our lines. Kuna lines sisi Waislamu ambazo tuna draw, na hii kuwa na kadhi court si maamuzi yetu wala si kitu ambacho cha kulazimishana. Hili ni jambo lilikuweko tangu independence. Kweli urongo jamani? Lilikuweko tangu independence. Supreme Court have crossed our borders. What we are going to do, we are going to get 1 million vote petition against the three judges who sat with the Supreme Court ili tuhakikishe ya kwamba jambo hili la mirathi lisiingiliwe na Supreme Court, liachiwe nani? Chief Kadhi. Kwa hivyo tuna Chief Kadhi. Kwa nini tuna Chief Kadhi Court? Why is the Chief Kadhi Court and then Supreme Court is overruling the Chief Kadhi? Hawajui sheria watu wa Supreme Court, their own constitution, na constitution haiwezi kwenda kinyume na dini ya Kiislamu, kwa sababu constitution has amendments in it and it can be amended, but there are some things they not be touched. Sasa kwa hivyo hii tunatoa kama ni mstari wa mwanzo, kitu ambacho sisi Waislamu hivi sasa tumekuja kuzungumza in a fair way to give the information to the Supreme Court that now you've passed the borders. Sisi Waislamu kuna mambo hamwezi kuingilia kama Supreme Court. Haya ni mambo ya sheria, na sheria lazima iko kwenye Quran, na sisi ndio tuwafuata Quran na sheria zake. Kwa hivyo Supreme Court does not come, Constitution cannot change the Quran. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika hili tunaomba awachiwe Chief Kadhi kwa sababu anahukumu kama Uislamu unavyotakikana. La sivyo tutaona hii ofisi ya Chief Kadhi ni kama kivuli, haiwezi washa wala haiwezi kuzima. Tunaomba Supreme Court iweze kureview hii hukumu ambayo kwamba imetolewa siku ya jana, kwa sababu pia tunachelea isije siku za usoni ikasababisha labda maafa zaidi ama umwagikaji wa damu, kwa sababu ni masala ambayo kwamba inagusa imani, inagusa dini yetu ya Uislamu. Ni sheria ambayo kwamba hakuiweka mwanadamu, ni sheria aliyoiweka muumba wa mbingu na ardhi. Nani anayefaa kurithi katika Uislamu? Ili urathi upatikane lazima matatu yapatikane. Lazima maiti awepo, lazima mali patikane, na lazima wapatikane wanaorithi. Hawa wanaorithi nani aliowaweka? Bila shaka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatoa kilio chetu kama jamii ya Kiislamu kuhusu Supreme Court iweze kureview hii sheria ambayo kwamba iliweza kuipitisha siku ya jana.
Hili jambo sisi kama Waislamu tumeona tumekwazwa sana, kwa sababu wameingilia mambo yetu ya kindani ya kibinafsi. Mambo ya urithi ni mambo ya Uislamu na imewekwa katika Qur'an namna ya kufuata mambo yale, na sisi hatuwezi kubadilika na kupata sheria nyingine yoyote juu ya hiyo. Miaka yote tumeishi na sheria hizi, Na alhamdulillah tumekaa vizuri na wenzetu ambao sio kwa Waislamu, na hizi sheria hazikuwahi kuwagusa wenzetu ambazo kwa sio kwa Waislamu kwa vyovyote vile. Hatuoni kwa nini sisi tunaingiliwa katika dini yetu na katika mambo ambayo yanatuhusu sisi kwa jumla.
Supreme Court have crossed our borders. What we are going to do, we are going to get 1 million votes petition against the three judges who sat with the Supreme Court ili tuhakikishe ya kwamba jambo hili la mirathi lisiingiliwe na Supreme Court, liachiwe nani? Chief Kadhi. Kwa hivyo tuna Chief Kadhi. Kwa nini tuna Chief Kadhi Court? Why is the Chief Kadhi Court and then Supreme Court is overruling the Chief Kadhi? Hawajui sheria watu wa Supreme Court, their own constitution, na constitution haiwezi kwenda kinyume na dini ya Kiislamu.
Napenda kuiarifu Supreme Court kuwa Qurani imeteremka 1400 years ago na mpaka leo tuko nayo, na napeleka hii message kuwa Uislamu is untouchable.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makatao ya uamuzi wa koti ya rufaa juu ya urithi wa mtoto wa nje ya ndoa. Twabainisha kwamba twalipinga hilo jambo la wenyewe. Hatukubaliani kwa msimamo wa uamuzi wa Supreme Court, koti kubwa ya mahakama, kwa kwenda kinyume na mipango ya dini yetu ya Kiislamu katika suala la kuruhusu mtoto wa nje ya ndoa kurithi kwa baba. Hatukubaliani nalo. Twasema sisi wenyewe twajua namna ya kumwangalia mtoto wa nje ya ndoa. Tunao mpango wetu kamili. Uislamu katika nchi ya Kenya wamepewa uhuru kamili wa kupeleka wenyewe suala la wirathi na mengineyo tuliyopewa kwa njia ya Kiislamu. Na ifahamike kuwa msimamo huu wa koti kuu ya mahakama Supreme Court unatisha na unatia wasiwasi mkubwa kwa Waislamu kwa sababu ya kupata haki zao nchini. Tunawaomba wahusika wa serikali wa juu na wanasiasa wa kila mahala na kila eneo waliangalie na wasimame kuzuia uharibifu huu wa haki zetu zilizodhaminiwa kutoka wakati wa ukoloni na katika katiba ya Kenya. Sisi tunayo mipango yetu kamili juu ya mtoto nje ya ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mahakama imesema mtoto aliozaliwa nje ya ndoa ana haki ya kumiliki mali za baba yake. Nyi mwatekesha nyinyi. Kani sisi na Kristo. Mahakama hiyo si Qur'an tukufu, japo kwa sijaenda madrasa sana. Mtoto mwanaharamu aliyezaliwa nje ya ndoa hata dala la babake alipati. Chembelecho Mnyakusa asema ataridhi TV yake peke yake. Nyeo hamwezi kutuamulia dini yetu ya Kiislamu. Dini hivyo hivyo. Kama ulishika mimba ndo kaolewa, mtoto harithi. Upo Kikristo mko free, you can read your father's wealthy, but in Islamic you cannot. Hiyo nayo you cannot. Mtoto wako amezaliwa nje ya ndoa, anataka aridhi nini? Yaani mwana haramu.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.